Wengi wakawa wanaipa sifa Simba kwamba ina nguvu sasa kwenda kupigania ubingwa kwa msimu ujao. Ndicho ambacho nikasema lazima nimtafute Bwana Ahmed Ally tuweze kuzungumza naye. Hongera Bwana Ahmed Ally kwa usajili ambao mmeufanya wa kukamilisha dili la Jonathan Sowah.
Asante sana.
Ilikuwa na ugumu kiasi gani Ahmed Ally lakini?
Kwanza ni kiri tu ya kwamba sijapokea jina rasmi la Jonathan Sowah kwenye makabrasha yangu ya wachezaji wapya ambao natakiwa kuwatambulisha. Inawezekana mpango huo upo ama biashara hiyo ipo, lakini iko bado ngazi ya juu, wakubwa wanaendelea ku finalize biashara hiyo, na itakapotamatika basi nitakabidhiwa jina. Nadhani wiki hii inayoanza Jumatatu tutaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine, na nikikabidhiwa jina lake basi na yeye vile vile nitamtambulisha.
Tafsiri yake Ahmed Ally, tutegemee kuona wachezaji wakiagwa na vilabu vyao siku mbili hizi kabla ya mnyama kuanza kuwatambulisha pale Msimbazi.
Tunakusudia wiki hii inayoanza kesho tuanze utambulisho wa wachezaji, na tayari wachezaji wameshaanza kuingia. Jana wameingia wachezaji wawili. Hapo sasa hivi muda si mrefu uliopita tumetoka kumpokea mchezaji mmoja, na kesho vile vile kuna mchezaji mwingine ataingia, na wakifika nchini Tanzania kinachofuata ni utambulisho tu wa mchezaji husika. Kwa hiyo kuanzia hiyo kesho basi tetesi zote zinakufa na inabaki kuwa taarifa rasmi.
Hebu tujalie tu kwa kifupi, mmemaliza tayari usajili ama bado kuna baadhi ya wachezaji hamjamalizana nao kabla ya kuanza kuwatambulisha wengine?
Bado hatujamaliza usajili, japo sehemu kubwa tumekamilisha, lakini bado wachezaji wengine tunaendelea kumalizana nao, na kama ambavyo nilisema tunaacha nafasi kwa ajili ya michuano ya CHAN. Tuangalie mchezaji atakayefanya vizuri zaidi kwenye michuano hii. Tukigundua kuna kipaji kikubwa kwenye michuano ya CHAN, naye tutamuongeza kwenye orodha yetu. Kwa hiyo hatujamaliza usajili. Usajili ni mwezi mzima, kwa hiyo huwezi kukimbilia tu kusajili wachezaji wote ukafunga ukurasa alafu baadaye ukaja ukapata mchezaji mzuri na ukawa tayari umeshatimiza idadi yako. Kwa hiyo tumeacha sehemu kidogo kwa ajili ya nyota wapya ambao tutavutiwa nao kwenye michuano hii ya CHAN.
Ahmed Ally, yule Maema rafiki yangu hatari sana hii Simba msimu ujao mnataka nini ndugu yangu?
Niseme kitu kimoja, Farasi wa Vita, bado hatujafikia kwenye wakati wa kutangaza rasmi wachezaji ambao tumewasajili, lakini ukiangalia tu tetesi ambazo zinatoka tayari Simba ameshakuwa bingwa msimu wa 2025 2026. Umemtaja Neo, umemtaja hapa Jonathan Sowah, na bado wapo wengi ambao tunahusishwa nao. Kama tetesi hizo zitakuwa na ukweli wa 30% tu, bingwa msimu ujao ni Simba Sports Club.
Sawa, taarifa ya Che Malone ikoje mzee wangu? Wana Simba wanataka kufahamu kile ambacho kinaendelea.
Ya, Che Malone yupo kwenye mpango wa kuondoka Simba Sports Club, lakini hatuwezi kuielezea ndani zaidi kwa sababu bado ana mkataba, lakini kama haitoshi anakohitaji kuelekea vile vile mpango haujakamilika. Kwa hiyo tuwe na subira, mambo yakikaa sawa sawa, nadhani ndani ya wiki hii tutagundua kila kitu kuhusiana na taarifa ya kumhusu Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko.
Na Kibu Dennis amerudi ama dili inakaribia kufanyika biashara huko Marekani?
Kibu Dennis bado sijapewa taarifa yake, sijapewa. Pengine Jumatatu nitauliza wakubwa wangu waniambie nini kinaendelea kwa Kibu D, kwa sababu tayari timu imesharejea kambini kuanza maandalizi ya msimu ujao.
Tuondoke na moja tu, wana Simba waamini msimu ujao bingwa ni mnyama.
Asilimia kubwa, wewe unaona aina ya wachezaji ambao tunahusishwa nao, ni dhahiri shahiri ya kwamba msimu ujao hatuendi kucheka na mabua.
Asante sana Ahmed Ally kwa ushirikiano wako uliotukuka.
Asante.
Bwana, ndivyo ilivyo bwana.
Naam. Ndio.
Ahmed Ally huyo tumempata naye kwa nafasi yake kazungumza. Yeye hana taarifa zozote za Jonathan Sowah, hajaambiwa. Yeye ameona tu kwamba ameagwa na anamkaribisha.
Mi nimependa kitu kutoka kwake.
Ndio.
Na nimeona kuna utofauti wa yeye ndugu yangu na siku za nyuma. Yes, kwenye swali la kwamba mnakwenda kuwa mabingwa kasema kwa asilimia kubwa.
Hajasema mia.
Lakini siku za nyuma ndio ulikuwa uga wake huu. Yes, angejinasibu kwamba sisi tunamaliza dili mapema. Naambia labda mechi 25 26 hivi watu Msimbazi wanaanza kushona suti za kuvaa wakati wa ubingwa. Lakini nimemwona kwenye discipline ya hali ya juu sana, ni kitu kizuri na mpira ndo unahitaji hivyo.
Okay.
Mpira unahitaji uegemee upande moja hata kama unaenda kuamini haya matokeo ni ya kwangu. Ndio maana kuna timu nyingi sana zimewahi kuwa surprised katika mechi ya finali kwa sababu opponent unakuwa umemunderrate nyumbani, unaondoka kwamba bwana mimi yule haniwezi, unafanya comparison ya wachezaji wako na upande wa pili unaenda kwenye benchi la ufundi, wale watakayekaa nje unaona kwamba uko bora bora maeneo yote, lakini ukifika ndani unapata matokeo ambayo ndio sio. Sasa cha msingi ni kuhifadhi akiba ya maneno kama ambavyo leo ameiendea swali lako, anasema kwa asilimia kubwa. Yes, lakini hajaenda kujinasibu kama ambavyo miaka ya nyuma alikuwa akifanya.
Kuna haja ya Che Malone Fondoh na Kibu Dennis kufanyiwa biashara za kuuzwa kwa sababu wako sokoni kama timu zitakubaliana nao.
Che Malone tayari biashara bado tu kuthibitisha. Kibu ndio inasemekana na yeye yupo katika mikakati hiyo hiyo ya kuondoka, ila issue ya Che Malone yeye hata kama anaficha ficha taarifa, na unajua wewe unaweza ukaficha, ila timu walioelekea wakaweka mambo wazi. Kwa hiyo issue ya Che Malone imeisha, mimi najua.
Imeisha.
Kibu naye yuko njiani na yeye siku yoyote tunaweza tukasikia hapa shughuli imefanyika. Kwa hiyo kwa kiwango ambacho amekionyesha Che Malone Fondoh kwenye msimu ulioisha, ni dhahiri shahiri Simba wana kila sababu ya kumuuza tena. Kama kuna klabu ndio imekuja tena inamtaka, wafanye haraka sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa tegemezi ndani ya kikosi cha Simba, lakini tangu alipopata changamoto ile ya majeraha hajarudi vizuri. Kila siku nasemaga Maziku, wapo wachezaji wanaweza wakapata majeruhi wakarudi kwenye kiwango chake kile kile, na wapo wachezaji wanapata majeraha warudi vile. Kwa hiyo Che Malone aliyerudi kutoka kwenye majeraha alikuwa Che Malone mwingine kabisa. Kwa hiyo katika yale marekebisho ya kikosi chao, kwa wana kila sababu kweli ya kumuondoa Che Malone Fondoh na kuleta beki mwingine ambaye atakuja kucheza na Abdulrazak Hamza ama Chamou Karaboue. Kwa hiyo katika eneo hilo mimi kwangu sina doubt wala lawama kwa Simba endapo watafanya business hiyo ya Che Malone.
Hata kwa Kibu Dennis.
Kwa Kibu pia hata kama watapata mtu nani, atapata timu wauze, kwa sababu unajua Kibu ana tabia ambazo zinajirudia rudia kila siku kila siku, alafu anazifanya kwenye timu yake, anazifanya hata kwa national team pia, tuheshimu vile vile kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa namna hiyo ambaye hata tu kuheshimu taifa lake anashindwa, sasa hivi sisi tulikuwa tunamhitaji sana kwenye chani, lakini angalia alivyotufanya. Yaani ni mchezaji selfish, kifupi mbinafsi, anajiangalia yeye tu, umeelewa?
Anakukwaza.
Yaani mimi Kibu katika sehemu ambayo ananikwaza sana ni kutoheshimu taifa, kwa sababu sisi taifa tulimuheshimu yeye, umeelewa vizuri, tusifike mbali tukaanza kama tunamsemanga baada ya kumpa uraia wetu. Kwa hiyo yeye sisi tulimuheshimu, yeye ameshindwa kutuheshimu sisi kama Watanzania. Kipindi hiki kweli Maziku tunamhitaji sana Kibu.
Basi basi usilie, basi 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 usilie, nyamaza basi Mbolela basi.
Sisi waandazi, umeelewa? Kwa hiyo kwa hizi tabia mimi Simba, kwa sababu kwanza nafasi yake kashakuja Maema hapa. Umeelewa vizuri?
Anushamaliza kabisa na usajili wenyewe
Maema Mpanzu huku aende huko Ulaya kwa wazungu wenzake.
Marekani.
Ndo huko huko atajua. Aende kwa wazungu wenzake, atuache sisi.
Kwa hiyo nataka niambie pembeni Maema, pembeni Mpanzu, katikati Jean Charles Ahoua au ndo Faisal. Nyuma Jonathan Sowah, mbele Jonathan Sowah.
Mbele hapo kwa Sowah weka tu Jean Charles Ahoua. Sasa wewe Faisal kama anakuja hayo majaliwa mengine.
Hivi teacher?
Yeah.
Katikati Kante, katikati Kagoma.
Jukwani nipo mimi kama mshabiki.
Sawa.
So mwalimu.
Jukwani.
Teacher unamjua vizuri Maema na akiwa Mamelodi.
Naam.
Unamjua vizuri Faisal.
Naam.
Unamjua vizuri Elie Mpanzu. Unamjua vizuri Jean Charles Ahoua.
Naam.
Hawa wote wanacheza ile line ya nyuma ya striker. Nimekutajia watu wanne hao. Sijakutajia Joshua Mutale pia tumweke, tumheshimu.
Naam.
Tumheshimu na Chasambi.
Mutale kabaki.
Yupo. Watatu wapi wazuri kwako, macho yako ya nyama, wamsaidie Jonathan Sowah pale mbele?
Kuna watu kwanza niseme wote ni top talent, japo current form inaweza kutofautiana ya mtu mmoja na mwingine. Ya mtu mmoja na mwingine. Current form, kiwango cha sasa wanapokutana. Kuna watu ambao labda graph yao inaonekana kuflop, ndio maana club kama Mamelodi Sundowns imeweza kuruhusu atoke.
Kuruhusu japo kwa mkopo.
Yes, manake ni nini?
Wamuone.
Angekuwa a improve standard yake arudi kupata nafasi. Manake ingekuwa key player wao kwenye kikosi, basi huwezi kwamba key player kwa mkopo kwenye timu. Hivi leo ile timu yetu Jogodume ambao mi kocha wewe nahodha wangu, tunaenda na proposal labda Simba pale kwa mtu kama Mpanzu au Yanga tunaenda kwa mtu kama Pacome, guys tunaomba mtu azime huyu alafu tunacheza ligi moja, nani atakuelewa?
Ndio. Pacome.
Yes, nani atakuelewa? Kwa hiyo ukiona mchezaji wa hivyo maana yake amepitia kadhia. Sasa ndo nikawa narudi kwenye wote wakiwa kwenye form, itakuwa ni jukumu la mwalimu la moja kwa moja kumuona nani ana nafasi ya kucheza, lakini pia kwa kupitia kikosi hicho, kwa sababu katika 4-3-3 wachezaji watatu, wanne watatu watatu, unaweza ukawa accommodate wote hao, wote wakacheza.
Wote wakacheza
Lakini kwenye formation ya 4 labda 4-2-3-1 kwamba lazima uwe na mshambuliaji mmoja pase, ambao kwa sasa tunamzungumza Sowah, maana yake nyuma atatakiwa awe na viungo watatu, pure number 10, yes, pure number 10, winga kushoto na winga kulia, alafu nyuma yake watakuja wale zile pistoni mbili,
watatu, ambao ndio mfumo wa Fadlu. Kulia.
Kante Kagoma.
yes, umenielewa, ambapo kama msimu uliopita Kagoma anacheza na nani sasa
Na Ngoma.
Ngoma.
na Ngoma, pale patakuwa hivyo hivyo. Sasa kwa mfumo wa 4-2-3-1 wanaweza kawapata challenge nani yuko kwenye fomu ya hatari, lakini simuoni au wa kupoteza nafasi, simuoni mtu kama Faisal akawepo ndani ya Simba akakosa nafasi ya kucheza, umenielewa? Yes, kwa hiyo
Na Mpanzu hapo maana yake unayo muone. Au ndo Mpanzu na Maema shida itakuwepo hapo.
Mimi teacher.
kwa mfano nani au Jean Charles anasimama namba 10, maana yake Mpanzu anaweza kuwa kiungo wa pembeni kulia au kushoto, the same na Faisal kwenye wale watatu hapa nyuma.
Jean Charles Ahoua. Faisal.
Mtu ambaye ata retain namba yake ni Charles Ahoua, atakuwa ame retain namba yake bila mustabshila wowote.
Jean Charles Ahoua. Ya namba 10. Okay.
Mi kama atapatikana kwa mfano mtu kama Fei au atakosa nafasi.
Haiwezekani hiyo, Swaiba.
Mi kwangu naona, kwa sababu mimi kwangu naamini kama atapatikana Fei, huyu hapa tunachukulia mfano, si ndio?
Ndio. Mbona wewe kwa Maema unaongea kwa ujasiri, lakini kwa Faisal unaongea kwa kujistukia?
Winga Maema sinajua deal done. Kwa Fei sio kwa sababu najua bado, umeelewa? Kwa hiyo sasa siwezi kwa Maema najua deal done. Kwa hiyo mimi naona winga Mpanzu, winga Maema, halafu Fei 10.
Dan.
Haiwezekani. Bora
Alafu Jean Charles Ahoua kwa chochote alichokifanya msimu uliopita umuone akicheza kikosi cha kwanza Simba.
Sasa unajua Maema anaweza kucheza winga pase kabisa. Na Elie Mpanzu anaweza kucheza winga pase kabisa. Sasa mpira wa kileo, alafu hata ukiangalia Fadlu Davids alikuwa ana shida sana na winga anaotumia left foot kwa ajili ya kutokea kulia ku cut back ndani. Umeelewa? Na Mpanzu kwa sababu anatumia kulia atoke kushoto cut back ndani. Sasa Jean Charles Ahoua anaweza kucheza kushoto ambako challenge yake atakuwa ni Kibisa Wala.
Mpanzu.
Umeelewa vizuri kwenye mfumo huo. Umeelewa? Sasa kama unaamini Jean Charles Ahoua ili acheze anaweza kumweka nje Mpanzu au kumweka nje Fei, kwa sababu kwa Maema hawezi kumgusa yeye, mguu wake ndio utakaompa faida.
Sawa, umezungumza hivyo mwanamichezo, bado tuko na wewe, tunarudi hivi punde.
EFM.
Nembo ya Taifa.